Tunafanya hivyo ili mizigo yetu itoke iende. Ni kufanya hivyo ili mizigo iende, kwa sababu mtu anaweza kuja hapa akasema eti hapo chini wameniambia ni 7,000, ni 8,000, ni elfu ngapi, halafu nikaona hapo chini wateja wangu wanaweza kwenda huko, inabidi mimi nipunguze, ni ile ndogo, ni ile pesa ndogo, ila biashara yangu itoke.
Hello ladies and gentlemen, wapenzi wa EDY TV, kama jinsi unavyotuona bwana, leo tupo kwenye AXEL Shop, tunatimba mtaa kwa mtaa. Ni katika kipindi chetu tu cha maisha na changamoto ambacho EDY TV imeamua kukuletea, imeamua kukizidisha baada ya kuongea na vipaji wa nyumbani, pia tumekuletea kipindi cha maisha na changamoto. Basi leo tumefungua ukurasa kwenye shop yetu nzuri, kama jinsi unavyoona mazingira yanavyopendeza. Uko na mimi KFOG, Le Big Daddy, Empower and Develop Young People ni TV yako ambayo inakutangazia leo. Twende kazi. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Safi kabisa.
Naona upo kazini mtu wangu.
Niko kazini, niko gado hapa.
Ya, na labda wapenzi wa EDY TV wangelitamani wakujue kajina bwana kiongozi wa AXEL Shop.
Mi kwa majina naitwa Nelson Habyarimana.
Unaitwa Nelson Habyarimana. Na labda kwenye hii kazi yetu ambayo tumekukuta leo AXEL Shop, una miaka mingapi kwenye hii kazi?
Mi ni mtumishi wa hapa. Mi nina miaka 2 nikiwa natumika hapa.
Una miaka 2 hapa kwenye hii kazi. Na vipi labda kwenye hii kazi yako ambayo tunaona inapendeza, kuna vitu vingi sana kabisa ninavyoona, ni biashara gani ambayo inakuwa inatoka sana hapa?
Hapa biashara inatoka sana ni blendage na makava. Hivyo vitu viwili ndio vinatoka sana.
Blendage na makava ndio vitu viwili ambavyo vinatembea sana. Na hapo kwenye hii miaka miwili, yani kwenye hii miaka miwili ni hivyo vitu viwili umeona vinatembea sana kuliko vingine vyote.
Blendage.
Blendage.
Blendage sana zinatoka sana.
Na labda hapa kwani mnauza blendage moja kwa bei gani?
Moja na kuna blendage za furu. Blendage za furu hapa tunauza 7,000, 5,000 hivyo. Kuna zingine za fime, kuna zile fime za kioo, kuna fime ya kioo yenye mgongo, ile ya mgongo tunauza 13, 10,000. Na zile zingine za kawaida 9,000, 10,000 hivyo.
Kwa hiyo ni kwamba unakuwa unauzisha zile blendage kwa kutokana na bei tofauti, kutokana na jinsi kalite zake ziko. Na vipi labda kwamba kwa kurangua, yani tukichukua tuache hii miaka miwili nyuma, tangia wakati ulianzaga na hivi kwa bei ya kurangua unaona iko aje?
Bei ya kurangua sio sana. Na hata naweza kusema hivi kwa hizo blendage za kawaida hizo tunauza 7,000. Kwa bei ya kurangua unaweza kuta ziko kwa 5,000 hivyo, 5,000, 4,500. Alafu tukisema 7,000 tunaweza kupungua. Tunaweza kupunguza, mtu akitupa 5,000 tunaweza kumwekea hiyo blendage au 5,500, 6,000 hivyo.
Yani samani, yani wewe unauza 5,000 ndio umerangua, na kuna kuja mteja sawa, naye unamuuzishia kwa ile ile 5,000 kutokana na jinsi atakavyojieleza yeye.
Lakini kumuuzishia kwa hiyo 5,000 ni kama vile anakuja anachukua pochette na blendage zikiwa hizo mbili. Hapo naweza kumwekea kwa 5,000, lakini akija ni blendage tu ni 7,000. Yeah.
Na tuseme yani faida inakuwa ni aje sasa kama unajikutanisha kwa ile 7,000 bado mtu tena atapungua, yani wewe umerangua 5,000, mtu tena wewe unatia bei 7,000, wewe tena anataka tena ule mtu apunguze, wewe faida yako inakuwa iko wapi?
Mi faida yangu ni tunafanya hivyo ili mizigo yetu itoke iende. Ni kufanya hivyo ili mizigo iende, kwa sababu mtu anaweza kuja hapa akasema eti hapo chini wameniambia ni 7,000, ni 8,000, ni elfu ngapi, halafu nikaona hapo chini wateja wangu wanaweza kwenda huko, inabidi mimi nipunguze, ni ile ndogo, ni ile pesa ndogo, ila biashara yangu itoke. Yeah.
Wow, basi nimekuelewa. Yani ni kwamba unakuwa unafanya kazi, unadili na mteja jinsi anavyokuja. Yani sio kwamba unapatia kila mtu kwa ile 5,000, lakini unampatia mtu kutokana na jinsi anavyo, yani kama amenunua vitu viwili ndio unakuwa umempatia ile kama vile bonus. Na vipi kwamba Moyen de transport, eh? Yaani mpaka unavirangulia wapi mpaka vifike hapa, labda kunakuwa kuna changamoto gani ambayo unaipitia barabarani?
Sisi vitu vingi vinakuja hapa, tunarangulia hapa. Kuna mtu ambao tunaweza anaturanguza hivi bidhaa. Anaweza kutoka kule Bujumbura akielekea Nyanza. Alafu akienda kule anapitia hapa akatupa mizigo alafu akaenda. Sio siku nyingi tunaweza kushuka Bujumbura, sio siku nyingi.
Na vipi kwenye mzigo wako unakuwa unafaidika kutokana na ile kitu kimoja ambacho amebeba, ama ala mzigo wote ukiisha ndio unaonaga faida?
Mzigo ukiisha ndo tunaona faida.
Yaani baada ya mzigo kuisha ndio unaona faida. Na vipi na nyinyi labda mnakuwa mnakopeshaga watu, eh? Kuna mtu anaanza kuja shirira ngaha, eh? Anakwambia tu nitilie hapa afu nitaleta pesa baadaye. Inawezekanaga hapa kwenu?
Inawezekana. Hapa tunakaea madeni. Tunamwandika, lakini sio mtu yeyote. Ni rafiki yangu kama huyu tu anaweza kuja hapa akaniambia nitilie kabrendaje, nikamtie. Lakini sio vitu vingi, kabrendaje tu. Kile kitu naona kiko kwenye hela ndogo sana. Hicho ndo naweza kumpa kwa deni. Yeah.
Asante. Na labda wapenzi wa EDY TV wangelitamani wajue hii kampuni labda unamiliki ni ya kwako, umeifungua wewe ama aje?
Hii sio ya kwangu. Hii sio ya kwangu, mimi ni mtumishi wa hapa tu.
Oh, basi tumeelewa kwamba yani wewe hapa ni mwajiriwa, umeajiriwa. Na neno ipi ambao unaweza kuambia wale ambao ni wateja wako ambao wanakuja kukununulia biashara hapa?
Wateja wangu mimi naweza kuambia neno hili moja tu. Kwa sababu wakija hapa kuna maneno wao wanasema, unasikia, wanaenda kule wakauliza hii ni ngapi, ni ngapi, lakini wakija hapa wakaniambia huko chini tumeuliza wakasema ni pesa hii. Halafu wakataka mimi niwape kwa hiyo bei ya kule. Lakini mimi mtu akija hapa tunaweza kuongea. Kama ni kukupunguza na kupunguza, mimi nataka nile pesa ndogo tu, lakini tuwe tunaishi vizuri, nipate wateja.
Basi vizuri, nimekuelewa ni kwamba kuna wale wateja ambao wanakuwa wanatoka kule washauliza bei kule. Tena anakuja yani anataka ile bei yake ambayo ameisikia kule ailete hapa. Oh, basi hapo nimekuelewa zaidi. Basi acha tukushukuru kwa muda ambao umetupatia kuwa hapa mpaka umetukaribisha, umetupa nafasi kuzungumza na wewe. Na labda kwa mwisho, labda unaweza kuwa una neno ambayo unaweza kuambia mashabiki wa EDY TV, kwa sababu ni labda ni raundi ya kwanza wanakuona, hatujui kama unaweza waambia nini.
Mimi nawakaribisha hapa kwenye AXEL Shop. Karibu sana, mimi na vitu vingi sana. Nadhani kwamba ameshaviona. Kama ameona kitu ambacho anaweza kutafuta, waje hapa tena nitawapokea vizuri.
Na ladies and gentlemen, kama jinsi umemsikia Bwana Nelson kutoka AXEL Shop ambaye amezungumza kuhusu wateja wake, anasema karibuni sana. Na wewe hata shabiki wa EDY TV basi unakaribishwa kwenye Nelson Shop, ni barabara ya 6 kama unapanda mkono wa kulia, yani kutoka tu kwenye zero mkono wa kulia kuna Nelson Shop, utakutana kuna shop hapo ambayo wameandika AXEL Shop, wanauzisha bidhaa vya simu, makava, machaji na vingine vingi. Amesema karibuni sana ili kwamba biashara yake ipate kuondoka. Anakuambia bwana anaondoka, muondoko wake ni mzuri. Kwanza mimi nimeupenda. Muondoko wake ni kusema kwamba anaondoka ili kwamba tu biashara yake itoke. Yani bei ni masikilizano. Hakuna bei yenye kuwa hivi yenye kuwa hivi. Yani ile bei ambayo utaleta kule sio ambayo utaenda nayo, lakini bei ambayo mtaenda nayo hapa ni bei ambayo mtasikilizana. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, ni kushukuru. Niite KFOG kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. Tukutane siku nyingine.